Kwa miaka mingi sana ndani ya makanisa hata yale yanayoitwa ya kiroho kumekuwa na mpishano kidogo. Kuna mada ambazo watu wengine wanapishana hata ndani ya makanisa haya haya ya kiroho. Moja ya mada ambazo zinawasumbua watu wengi sana, je, mwili unaokoka? Hiyo ni mada inayowasumbua watu, na si rahisi kukuta somo kama hili linafundishwa mahali pengi. Si rahisi. Mahali pengi utakuta watu wanakufundisha kanuni za mafanikio, si ndio? Kanuni za kutunza muujiza wako na masomo mengine mepesi ambayo yanawafanya watu wafurahi. Kukuta mtu unajifunza somo hili, mshukuru Mungu sana. Ni moja ya masomo adimu sana katika nchi hii na katika dunia ya leo. Kuna watu wanasema haiwezekani mwili kuokoka. Wanakubali kuokoka kupo, lakini sio mwili. Wanakuambia kinachookoka ni nini? Roho. Na wanakupa na andiko, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Ukisoma ile andiko, kama ni mtu ambaye hujazama kwenye Biblia, hujui vizuri kufafanua Biblia, unapotea msimamo. Kwambia haiwezekani mwili kuokoka. Na kuna maandiko wanayoyatumia. Kwa mfano, Paulo aliwaandikia Warumi katika ile Warumi sura ya 7, sina muda wa kusoma. Kuanzia Warumi sura ya 7 mpaka mstari wa 25, Paulo anaulaumu mwili. Anasema ndani yangu, ndani ya mwili wangu halikai jambo jema. Kutaka ninataka, lakini kutenda lililo jema sipati. Mstari wa 23 kule Paulo anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Sasa wale watu wanaosema mwili hauokoki wanazingatia sana vitu kama hivi. Haiwezekani mwili kuokoka. Hiyo ni pointi ambayo watu wanashika. Kwa hiyo mimi ninasema kuna watu wa kushindwa kufafanua kuhusu kuokoka kwa mwili. Wengine ni kwa sababu hawajui fafanuzi za maandiko ya Paulo vizuri. Nasikika vizuri? Petro alisema nyaraka za Paulo ni ngumu, watu wasiokuwa na elimu wameshindwa kuzifafanua. Nyaraka za Paulo ni ngumu, inatakiwa mtu angalau uwe na ufahamu na elimu, sio tu Roho Mtakatifu na elimu, uwe na uelewa ili andiko linamaanisha nini, ndio unaweza ukazifafanua nyaraka za Paulo. Sasa mwingine akisoma andiko hata hajaelewa anakurupuka nalo, mwili hauokoki. Lakini kuna wengine ambao hawasemi habari za mwili kuokoka kwa sababu wanaogopa kufukuza washirika. Ukianza kusema mwili unaokoka, sio roho peke yake, tunaokoka na mwili. Kuna makanisa mengine watu wanakimbia. Hata na sisi tungekuwa tunasema mwili hauokoki, tunaenda na roho tu, mwili hakuna haja. Hapa tusingekuwa na watu, tusingekuwa na nafasi ya kutosha watu. Sijui kama mnanielewa. Mimi kuna wakati fulani walinijia, walikuja wajumbe kama wawili watatu, sikumbuki vizuri. Wakasema tuko watu 30 tunataka kuhamia kanisani kwako, lakini sharti moja, usituambie tu kwamba mwili unaokoka. Usituambie habari za hivi tunavyoona washirika wako nini nini walivyo, sisi uturuhusu. Nikasema mimi nitanyoosha injili. Neno la Mungu linavyosema nitasema hivyo hivyo. Kwa sababu mimi sikuitwa, mimi Fredrick Simon, mimi sikuitwa ili nijaze watu niwe na sadaka nyingi. Sio wito nilio nao. Wito nilio nao ni wafundishe watu ukweli, niwapeleke wapi? Mbinguni. Full stop. Kwa hiyo nitawafundisha watu ukweli. Watakaokimbia wakimbie, watakaobaki wabaki, na siwabembelezi wanaobaki. Tawaambia ukweli. Kwani Yesu yeye si watu walimkimbia? Au hamjui kwamba hata Yesu watu waliwahi kumkimbia? Aliwafundisha ukweli, watu wakamkimbia. Ukisoma ile Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 61, anamgeukia Petro anamwambia, na ninyi mnataka kuondoka? Petro likawa lijanja, twende kwa nani? Maana kwako kuna nini? Kuna uzima wa milele. Tunatakiwa tuambie watu neno lenye uzima. Sasa mafundisho dhaifu ambayo watu wanayameza na kuyaamini na kuyashikilia ni yale ya kusema mwili hauokoki, kinachookoka ni roho peke yake. Wewe nikuonyeshe baadhi ya maandiko wanayoyatumia. Wakorinto wa pili, waraka wa pili kwa Wakorinto, sura ile ya 3 na mstari wa 17. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 17. Tusome wote pale kwenye kibao. Biblia inasema, basi Bwana ndiye nini? Naomba tusome wote kwa sauti. Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana ndipo penye. Kwa hiyo wanasema hatuwezi kuwekeana sheria kwamba usifanye hivi, usifanye hivi. Ndani ya kanisa la Mungu kila mmoja awe huru. Tuna Roho wa Bwana, tuwe huru. Lakini ni kweli Roho wa Bwana anatutaka tuwe huru, tufanye tunavyotaka, tufanye kinyume na mapenzi ya Mungu. Tukijiacha tuwe huru, kuna watu ambao wanaweza wakatembea tauchi hapa. Lazima tusimame na neno la Bwana. Zaburi 1:1 nasema, heri mtu asiyekwenda katika sheria wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mizaha. Alafu anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye huitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo sheria ya Bwana ni nini? Sheria ya Bwana sio sheria ya Musa. Sheria ya Musa ni maagizo ya Agano la Kale. Sheria ya Bwana ni neno la Mungu lenye uhai, neno la Mungu lenye uzima. Na kama watu tuliookoka, tusiseme sisi tuko huru, yani tufanye tunavyotaka, bali sisi tuko huru mbali na kifungo cha dhambi. Si mnajua kwamba sisi kabla tujaokoka tulikuwa ni watumwa jamani? Biblia inasema kila atendaye dhambi ni nani? Ni mtumwa wa dhambi. Sasa Yesu anapokuokoa, maana yake anakutoa kwenye utumwa wa dhambi, anakuweka nini? Huru. Ndio huu uhuru unaoongelewa, kwamba sisi ndani ya Kristo Yesu tuko huru, tumetoka dhambini, hatufungwi tena na kamba za Ibilisi. Lakini pamoja na kuwa huru mbali na dhambi, kuna sheria ya Bwana lazima itupendeze. Piga kelele, sema amen. Warumi 6:14. Sasa mimi ninapofundisha masomo kama haya, napenda nitoe maandiko ya kutosha. Si mtanivumilia? Tajaribu kwenda kwa haraka sana. Warumi sura ya 6 mstari wa 14 inasema nini? Tusome wote. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria. Hapa ndio wanashikilia, hamko chini ya sheria. Alafu anasema bali chini ya neema. Sasa hawajui ni sheria gani na neema gani. Mtu anainuka anasema sisi kipindi hiki tuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria. Nataka nikuingize darasani kidogo. Mimi ni mwalimu. Nataka niwaulize, Neema imekuwepo wakati wa Agano la Kale au wakati wa Agano Jipya? Ongeza kwa sauti. Sasa wote mmekosa. Neema, hebu sema neema. Neema ipo vipindi vyote tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Wewe ukipata muda kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Biblia inasema Nuhu, labda nisome, maana naweza nikakwambia maandiko mengine ukasema sasa askofu anaanza kuchakachua maandiko. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Lakini Nuhu, turudie tena, lakini Nuhu alipata nini? Machoni pa nani? Katika agano lipi? Sio Agano Jipya peke yake. Kwa tukisoma maandiko ya neema, neema, neema katika Agano la Kale ni maandiko mengi. Sema sisi tuko juu ya tuna neema iliyoko juu ya neema. Neema yetu ni zaidi, lakini neema imekuwepo tangu zamani. Na sheria, nikikuuliza sheria imekuwepo wakati gani? Usiseme wakati wa Agano la Kale. Sheria ya Mungu imekuwepo tangu Mungu anamuumba mwanadamu. Unakumbuka Mungu alipomuumba Adamu alimpa sheria. Miti yote ya bustani waweza kula, kasoro mti gani? Wa katikati ya bustani, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Ile ni sheria. Kwa hiyo vipindi vya sheria ni tangu zamani na vipindi vya neema ni tangu zamani. Sasa tunaposema hatuko chini ya sheria, inamaanisha hatuko chini ya sheria ya Musa, lakini sheria ya Mungu ni ya milele. Sema amen. Sheria ya Mungu ni ya nini? Ya milele, tangu mwanzo mpaka mwisho. Tuko chini ya sheria ya Bwana. Kama unanielewa vizuri sema amen. Piga kelele sema amen. Kwa hiyo ukimsikia mtu anafundisha kwa vyovyote vile kwamba mwili hauokoki, mwili hauwezi kuokoka, ujue huyo mtumishi kafirisika au hajui Biblia, hajui maandiko. Mkaribishe darasani asome. Maana wengine anasikia kawito kwa kufungua huduma, anakwenda kufungua huduma, hajajua Biblia inasema nini. Akisoma kaandiko anaribuka nako, hajui tafsiri. Inabidi waje waingie darasani wajifunze. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kwa nini sasa, kipengele changu cha pili, kwa nini tujifunze somo hili? Nitoe tu sababu moja. Nitakufundisha sababu, nitakueleza sababu moja tu. Kwa nini tujifunze somo hili? Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 na 27 inatupa jibu. Waefeso sura ya 5 26 na 27. Naomba tusome maandiko yako pale juu. 1, 2, twende. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Huyo ni Yesu, alitakase kanisa, alisafishe kanisa kwa maji katika neno. Mstari wa 27 tusome. Apate kujiletea kanisa tukufu. Turudie tena. Ehe. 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 Haleluya. Kwa nini tunafundisha vitu hivi? Ni kwamba tunatamani Yesu ajipatie kanisa la namna gani? Takatifu. Kanisa lisilo na nini? Ila, lisilo na ila. Ila maana yake dosari. Lisilo na wa, wa maana yake kasoro. Alafu anasema lisiwe na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe kanisa la namna gani? Takatifu, lisilo na mawaa. Kama unanifuata vizuri sema amen. Tunafundisha haya ili kuliandaa kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa. Tunaliandaa kanisa kwa kuambia ukweli wa neno la Mungu, ili mwenye kusikia asikie, na sikio lisilotaka kusikia litakuja kusikia likiwa jehanamu. Mungu anajiandalia kanisa lisilo na dosari, kanisa takatifu. Kanisa letu tuamue kuwa kanisa takatifu lisilo na dosari. Piga kelele, sema amen. Hebu nisaidie kumpa mkono uliyekaa naye. Muulize, unatamani kuwa ndani ya kanisa lililomaanisha kwenda mbinguni? Muulize, kanisa takatifu lisilo na mawaa. Anasemaje? Yuko tayari? Hayuko tayari? Kwa hiyo sisi tunaufundisha ukweli wote ili tuliandae kanisa, Bwana ajipatie kanisa tukufu, kanisa lisilo na ila, kanisa lisilo na makunyanzi. Leo hii kuna makanisa mengi yana makunyanzi. Mnanielewa ninachokisema? Kuna makanisa mengi leo yanaitwa ni makanisa ya kiroho, lakini ni makanisa yaliyojaa nini? Makunyanzi. Ukiambiwa huyu ndiye mama mchungaji, ukimwangalia na mabamedi hakuna tofauti. Ni mama mchungaji, lakini na wale wanaojiuza barabarani wote wanafanana. Sisi PCCT tunataka tuwe kanisa tukufu lisilo na kunyanzi kwa jina la Yesu. Tumaanishe kumpendeza Kristo. Na ukisema mimi nimeokoka, sitaki kuingia kwa maandiko mengi zaidi, na mamia ya maandiko, nina mamia mamia ya maandiko. Ukisema mimi nimeokoka, lazima uokoke vitu vyote vingapi? Lazima uokoke mwili, nafsi na roho. Kwa lugha nyingine, ukisema mimi nimeokoka, hauokoki roho peke yake, lazima na mwili ufanye nini? Lazima na mwili ufanye nini? Kama unanifuata vizuri, si useme amina.